Mweke pale wananchi wakae, nyinyi mtasimama na mimi. Kwa hiyo mtendaji aliyopo hapa, kama umekaa kwenye kiti, viti vyote viende pale, wananchi wakae, nyinyi simameni kama anavyosimama mimi. Na hilo zoezi linaanza sasa hivi. Mmeshakaa sana kwenye viti. Sasa ni zamu ya wananchi kula maisha na nyinyi mkipambana kwenye ajira zenu. Wekeni pale katikati pale. Hey, pale. Pale nyuma pale. OCD wapeleke pale katikati pale. Kwenye ile gepu ili hapa pote watu wakae. Hata nyinyi mliosimama chukueni viti hivyo. Ili wakule nyuma waweze kuona. Viti vyote hivi vitoke viende. Ah, jamani, tunataniana tena? Vyote viende katikati pale. Hiyo gap ya hao nyinyi wote mliosimama mnatakiwa mkae ili wale wakule waone. Viti vyote viende pale katikati pale. Eh bana. Hivi viti vya nani hivi? Eh? Toeni viti vyote viende pale. Wote watoa huduma watu gani, viti vyote vinaenda kule.
Kaa hapo hapo, mwacha kae.
Na hapa katikati mwache njia kwa sababu nataka kwenda kule. Leo anayekaa ni mhudumiwa, mtoa huduma unasimama. Mwanasheria, bado naona kuna watu wamekaa hapo. Wahamie kule.
Mama, mimi nimekuweka kwa huruma yangu hapo najua. Wewe mama una nguvu nenda kule. Sikia.
Naona kuna viti bado huku. Wazee, haya wasogezeni wazee wakae hapa kwenye meza hapa. Hapa kuna watu nyuma wamekaa, mnawakinga na mimi siwaoni. Nimewapa viti ili mkae. Ah, tufanye chapchapu tumalize zoezi, si ndio?
Vipi? Hapo tuko sawa eh? Sasa nyinyi hapa kuanzia usawa wa askari hapa, bonyeeni wote ili wale wakule waone. Ndugu zangu wananchi wa jiji la Arusha, nianze kwa kumshukuru Mungu kwa kutupa afya njema. Ametupa upendeleo mkubwa na sisi tumeweza kuiona siku ya leo, sio kwa sababu tunastahili, bali kwa rehema zake na upendo wake. Kama nilivyosema mwanzo, nirudie tena kumshukuru mkuu wetu wa wilaya na kuwashukuru wananchi wote ambao wamekuja kwenye viwanja vyetu hivi kwenye mkutano wetu, tukiwa tunahitimisha ziara ya siku 6 ndani ya jiji la Arusha kwa awamu ya kwanza. Tumepanga tutakuwa na ziara endelevu ambazo tutakuwa tunapita kukagua miradi, lakini mwisho tunasikiliza wananchi wenyewe. Tunafahamu ya kwamba wananchi ndio wenye mamlaka mliotuchagua sisi kupitia chama chetu cha Mapinduzi.